Fanya nini? Si umekuja nipata nimeketi. Ama umeniona nafanya nini?
Tatizo lako wewe wataka mtoto wa kike alafu wewe kazi upendi. Hiyo ndio shida yako.
Alikuwa nakuuliza huyu wife umemwona kaka?
Uli.
Raza, olanga.
Wasema ndo sasa.
Kawaida.
Chukua, chukua.
Shwari mwanangu.
Take position
Wasema.
Ah, mwanangu naona lenyewe hilo la.
kamandangu hapa, karibu.
Sofia.
Naam.
Wafanya nini sasa hapa maskani?
Yule mwanamke hata kama amekosea, basi kuwa na huruma hata na ule mtoto. Wewe si mke wa mtu, itakuwaje yule mshikaji wako?
Angalia hizo stories za mke wa mtu basi za hapa kijiweni, sawa?
Mimi namshangaa mke wa mtu, kwani mke wa mtu ana adabu?
Alafu ni nguo gani hizo umevaa waenda jikalisha nao? Wanaume wote wale mbona hujaheshimu? Kwa hiyo kama waona seka waona hafai. Wewe usinielewe.
Nashangaa hujaningojea kwa nyumba, umenifuata mpaka maskani.
Cheki hivyo. Ah, yule dogo ajitupisha mbao na yule mtoto wa kike. Muda mwingi mimi nakutana na shemeji, yule mkeo wa kwanza. Ananiambia malalamishi, unamtenga.
Ni sawa bro, basi fanya ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nitakuwa nafika home tu mara moja.
Basi fika huko huko ndo muhimu. Vile vitu unavyokula wewe hata yeye mwenyewe wala. Ama uchonge. Au unywe pombe.
Nanywa.
Wewe nao mnafiki wewe, maana tuongea hapa alafu kesho akija yule demu hapa hajanishambulia.
Mimi kitu kinachonichanganya, mbona yeye yuko hivi? Mbona hanipi amani? Vile vitu unavyokula wewe hata yeye mwenyewe.
Ah, wapi mwanangu, mimi mshikaji.
Sio hivyo kamandangu, nayo hakuna cha ushikaji wala mimi nakwambia ukweli, mimi sikufichi siku zote.
Wapi mwanangu, mimi ni mshikaji mwanangu.
Mimi jambo likiniuma nalisema pale pale.
Ah, asona ke.
Samahani shemeji yangu. Sofia ni kama rafiki tu. Unaelewa? Ni kupiga tu story tu. Basi, lakini hakuna kitu kingine. Kama mkeo tunazungumza.
Mimi nakwambia sasa huko mangani wakakwenda fanya kafanya hivyo, one kama unyonge msikitini.
Jamaa, lakini tuko na nyinyi, lakini kumbe tatu twatengana.
Sawa. Alafu samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Mke wa mtu.
Ah, hata mshanta.
Oh, pia wewe usikie uchungu wa ndoa. Alafu na wewe mwenye unajifanya hutaki kazi, atakatuma penzi ya bure bure watu wapi? Mimi mwanangu mimi mademu.